Huku Wizara ya Afya ikitangaza visa 241 vipya vya maambukizi katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 2515 zilizopimwa. Kufikia leo, kiwango cha maambukizi kilikuwa cha asilimia 9.6 huku watu 702,170 wakiwa wamechanjwa kufikia sasa.
Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini kimepungua leo hadi asilimia 9.6 baada ya watu 241 kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kutokana na sampuli 2515 zilizopimwa. Idadi hii imefikisha 151,894 jumla ya visa vya maambukizi vilivyoripotiwa hapa nchini hadi sasa. Watu wengine 20 wameripotiwa kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo katika tarehe tofauti na kufikisha 2501 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Kati ya vifo hivyo, kimoja kilitokea katika muda wa saa 24 zilizopita. Jumla ya wagonjwa 1651 wamelazwa hospitalini ambapo 250 wako katika vitengo vya wagonjwa mahututi. Wizara ya Afya imesema watu 702,170 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 huku kaunti ya Nairobi kinakili idadi kubwa zaidi ya watu waliochanjwa ikiwa ni 223,992 waliochanjwa na kufuatiwa na Nakuru kwa watu 42,155, Uasin Gishu 35,543, huku Kiambu ikiwa na watu 35,244 waliochanjwa. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.